Ni mjukuu wangu, nashukuru sana.
Mpaka umelia. Eh? Eh?
Huyu mjukuu wangu ndiye huyu, huyu ni mjukuu wangu.
Nipelekanga kwa shosho.
Alikupeleka kwa shosho?
Eh.
Na shosho akakupeleka wapi?
Kanipatiana kwa auntie.
Kwa auntie?
Mm.
Yaani mnauza mtoto mnamwambia tumpeleka kwa auntie.
Lakini alikuwa analazimisha nimuite mama.
Ai.
So ako salama, mtoto ako sawa, na hata wakati kikao cha mwisho ambao tulikuwa, nilikuwa nimekuambia kwamba nimeshamkinga.
Si nikusalimie tena?
Aya.
Aki, asante.
Hello hello guys, manzawala kap Msafiree guys, kama kawa kama kwa mjua kwa tunafa, mjua kenyo tunafanya. Guys, unajua muona Dorcas amejikuna manze. Yaani amebweka pale na akaendea mtoto, unaelewa? So finally amefika na akaleta mtoto. So mtoto ako hapa hivi. Nimeona venye Pricky amefurahia, but hakuwa anataka mtoto wake aonekane kwa kamera, aonyeshe uso wake kwa kamera, unaelewa? Yeah, so kwaje sasa Pricky, unasikiaje? Eh?
Ni mjukuu wangu, nashukuru sana.
Mpaka umelia. Eh? Eh?
Huyu mjukuu wangu ndiye huyu, huyu ni mjukuu wangu.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Dan.
Unaitwa Dan?
Eh.
Huyu ni mama yako?
Eh.
Unasikia aje kumuona leo?
Vizuri.
Eh?
Vizuri.
Umefurahia?
Eka usimwonyeshane uso for his safety tafadhali. Baby.
Ayo, mjukuu wangu, asante Mungu, asante Mungu, ni mjukuu wangu.
Sitaki aonekane uso. Aki, uko sawa?
Ni mjukuu wangu
Uko sawa sweetie?
Unajua huyu? Unajua huyu? Angalia ule kwa uso useme kama unamjua.
Geuka tu kidogo, geuka kidogo lakini sitaki uonekane.
Mama yako hataki Huyu ni nani?
Daddy.
Mbona ulikuwa unakaa na yeye?
Nilipelekanga kwa shosho.
Alikupeleka kwa shosho?
Eh.
Na shosho akakupeleka wapi?
Kanipatiana kwa auntie.
Kwa auntie?
Mm.
Yaani mnauza mtoto mnamwambia tumpeleka kwa auntie. Hizo ni tabia gani unafanya?
Mambo gani sasa shughuli?
Huyu ni mjukuu wangu, asante, asante. Huyu ni mjukuu wangu, ni yeye. Ni yeye, ni yeye.
Ulikuwa unaenda shule?
Mtoto wangu.
Hapana.
Oi.
Sikuwa naenda shule.
Mpaka mtoto mjukuu wangu asomi na ule mama alisema amempeleka international school.
Baby, unaenda shule? Ulikuwa unaenda shule, sweetie?
Oi.
Ulikuwa unakula?
Mm.
Ukula ulikuwa unakula?
Wamekuchapa. Wamekuchapa mjukuu wangu.
Hapana.
Alikuwa anakutreat vizuri?
Lakini alikuwa analazimisha nimuite mama.
Ai.
Ulikuwa unalazimisha mtoto akuite mama?
Tu nilikuwa namtaka aite mama kwa sababu hiyo ndio kitu nilikuwa natafuta.
Alikuwa anakutreat vizuri? Chakula alikupea?
Eh.
Na umesema alikuwa anakulazimisha umuite mama?
Eh.
Aki baby pole. Si unajua mimi ndo mama yako peke yako? There is no one, si ni mimi tu.
Eh.
Hey, baby wangu, aki, I'm so sorry.
Asante Mungu, mjukuu wangu amerudi.
Baby usilie.
Imagine hata huyo mama hajampeleka shule, ile alikuwa anasema amempeleka international.
Baby usilie. Sawa.
Oi, tumeshukuru.
Don't cry. Usilie aki baby. Umerudi kwa mam na hakuna mtu akutenda mahali pengine, sawa? Unakaa tu na mam. Umesikia baby? Lakini
Breki, huyu mtoto anataka kurelax. Huyu mtoto anataka kurelax.
usilie baby. Baby usilie, sawa?
Breki. Eh.
Uko sawa sahi. Uko na nani?
Huyu mtoto anataka kurelax.
Uko na mam. Si uko na mam? Na unajua mama anakupenda.
Nimekumisa sana.
Umenimisa sana.
Na shosho yako umemumiss.
Kama mimi venye nimekumisa kimaidia.
Eh?
Akiwoye baby wangu.
Mjukuu yangu umenimiss mimi.
Baby pole.
Eh?
Hata mimi nimemiss baba.
Wewe ndio ulishirikiana na mama yako.
Hiyo maneno sikuwa najua.
Dan wangu.
So daktari, umefanya kazi nzuri sana.
Yes.
Naona mpaka mtoto pia analia anatoa machozi.
Asante.
Eh?
Baby pole.
Unajua wakati huwa nafanya kazi, mimi huwa nafurahi zaidi hata kuliko mtu ambaye nashughulikia, kwa sababu naona nimetimiza kitu. Na hata wakati ndarudi huko mahali nilitoka, najua naenda nikijua nilifanya kazi duniani. Najua kuna swali yote ambayo nitajibu, mbona kusaidia huyu, mbona kusaidia huyu, najua nimekamilisha kila kitu. Na wakati naona furaha kama hii, hata mimi ndio nafurahi zaidi kuliko wao vile wanafurahia. Ndio.
So unajua, si pia si tumefurahia sana. Pricky amepata mtoto wake.
Ndio.
Naona amefurahia.
Asante, asante.
Tumeshukuru sana.
Furaha ambayo wako nayo.
Tumeshukuru sana daktari.
Asante, asante,
Kuna mambo
Tumeshukuru sana.
asante.
nataka kusema. Daktari, kabla aende nataka kurudishiwa pesa yangu. Juu nimepeana mtoto, nipewe pesa yangu.
Hiyo utasoti na ule hiyo mtaenda kurudishiana na ule mlipatia
Daktari nisaidie. Daktari nisaidie.
Hiyo hainihusu.
hiyo haituhusu.
Hiyo hainihusu hata kidogo.
Hiyo haituhusu mama.
Haituhusu. Umesikia?
Hiyo haituhusu.
Umesikia? Hiyo haituhusu hata kidogo.
Mimi nataka kurudishiwa pesa yangu.
Hiyo haituhusu.
Hiyo haituhusu.
Mjuane.
Nimekupatia mtoto.
Hiyo hainihusu.
Mama yenu anirudishia pesa yangu.
Unasikia?
Hakuna hata pesa ulipeana sababu hata mkuandikiana. Hiyo endeni mkasoti nyinyi wawili na huko kule mlipeana mtoto.
Yeah, so guys, mnaona venye Pricky anashika mtoto wake hivyo, alisema hataki mtoto wake aonekane kwa kamera, hataki.
Tafadhali. Si ati mimi niko na ubaya na mtu yoyote, ni sababu for his safety, he's young, he's a child.
Yes.
Kuonekana kwa kamera si mzuri hata kidogo.
Lakini nashukuru, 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 nashukuru mjukuu wangu ameturudia.
Mi nimepata mtoto wangu, I am a happy mother, I am okay. Mimi I am happy for now.
Tumeteseka.
Hiyo ni umesikia nikisema for now, kuna other things but for now I am happy. First step, mtoto wangu amepatikana.
Yes.
But mnisamee tu, mtoto kuonekana kwa kamera sioni kama ni kitu mzuri. It is not safe. Please. Si ati niko ubaya.
Unajua ndio mzazi ukisema hivyo lazima tufuate.
Unanielewa tu, kwa heshima tu tafadhali. It is not safe at all, at all, at all.
Unajua kitu ya maana,
But mimi I've gotten my baby.
unajua kitu ya maana ni kitu ambacho tumekuwa kujaribu kutafuta kimepatikana. Na hata kuna watu wengi ambao wanasaidia na wataki kuja kwa kamera. Sasa kamera si kila kitu mtoto yangu. Kitu ya maana bora umesaidika na maisha yako mtu kama vile ilikuwa unatamani ikue, hiyo ndio kitu cha maana kabisa. So ako salama, mtoto ako sawa, na hata wakati kikao cha mwisho ambao tulikuwa, nilikuwa nimekuambia kwamba nimeshamkinga. Sawa sawa.
Na nimeshukuru, nimeshukuru.
Hakuna chochote ambacho angemfanyia, na hata ndio maana wakati tumempunish ameenda direct mpaka nyumbani kumchukua.
Nimeshukuru. I am very grateful.
Kwa sababu kama singemwekea kinga mtoto wangu mungeenda tena upate mambo tena imetokea, mara sija alipelekwa wapi, mara amepelekwa Kisumu, mara amepelekwa Tanzania.
Asante, asante.
Mambo kama hiyo nimekuwa nikifuatilia na happen, lakini once nimeweka kinga, mali yako ataenda patikane hapo hapo. Sawa sawa. So mama,
Nataka nisaidiwe anirudishie pesa yangu.
mambo ya hizo pesa zako wewe mtaenda mumalizane na yeye, kwa sababu wakati mlikuwa mnaandikishana,
Aje sasa? Nisaidie hivyo.
Tulia kenye unaambiwa usikie.
hatukukua hapo. Wakati mlikuwa mnaandikishana ama wakati mlikuwa mnamalizana hatukukua hapo. Na hata pia ningekusaidia wakati mara ya kwanza nilikuuliza tungeongea vizuri, wakati tulikuwa nakuuliza mara ya kwanza ungeongea vizuri ama ungecooperate. Hata ni kitu ambaye tungemalizana sahi sahi akurudishia pesa zako, lakini kwa hiyo mtaenda mmalizane kando, mkishindana ukuje kwangu, sawa sawa. Lakini kwa kwanza kabla hatujaenda mahali, mtaenda muongee na yeye, kwa sababu kitu ya kwanza nyinyi ni marafiki wa muda mrefu, so mko mnajua chenye mnafanya. Alafu pia kiburi ambayo ulionyesha ni kiburi ambayo hata mtu yeyote hawezi tamani kuwa na kiburi kama hiyo, sawa sawa. Alafu kwa hii familia kuna mambo mengi sana, mambo mengi na nitafanya kazi wenyewe wajiongee. Nitafanya kazi wenyewe waongee hapa hapa, sawa sawa. Yes.
Bro, wacha kusumbua kama mtoto akutaki kwanza, wacha kumsumbua. Wacha mtoto atulie.
Chukua nini najua na mama yake ndio
Mliweza kumuuza na mama yako wewe, tuondoke.
Hata Pricky amesema msisumbue mtoto wake.
Nirudishiani pesa hiyo 300,000 wewe.
Please, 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 please.
Wewe.
Mkae mbali.
Kaa mbali.
Very fast. Sitaki mambo yako, sawa?
Hiyo familia yenu hata sitaki.
Mtoto anaweza salimia mtoto ni wangu pia mimi like.
Baby?
Mlimuuza na mama, ulishirikiana na
Wacha kusumbua mtoto.
Sikuwa elewa hizi
mama yako mkamuuza.
Baby? Baby?
Baba.
Baby, okay?
Unataka nini?
Utaenda na mam?
Baby?
Sawa?
Baba.
Unaenda tu na mimi baby. Si lazima mtoto si ukaa na mama yake. Si ndio my love? Na I'm sorry.
Utakuja?
I'm sorry kwa hiyo yote umepitia.
So daktari,
Yes.
Pole, I'm sorry.
umesema utafanya kazi au watatuambia kila kitu
I'm
Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa.
kingine?
Ni vile mtoto yangu najua nashughulikia watu wengi. Nashughulikia hapa, baada ya hapa naenda kuna mwingine hapa. Sasa at least nimesha solve hii, kuna simu nimepata na kuna watu wameningoja mahali. Na siwezi taka ni wa pia waumie. Sasa nitawaacha hapa. Na kuna mambo bado nataka ijulikane. Lazima iseme ukweli. Mwenye atasema mnanielewa. Sawa sawa. Yeyote mwenye ako na siri yoyote ambaye amekuwa akificha ama ambaye amekuwa akikalia, nataka isemwe. Bila hiyo nikirudi katika mkutano ambayo itafuata, mnanielewa. Sawa sawa. Najua mama yuko hapa ananielewa vizuri. Mara ya kwanza tukijuana, mara ya kwanza alikuwa anaenda kombo kombo, lakini sasa saa hii si unanielewa?
Nakuelewa kabisa daktari.
So kama kuna jambo yote ambayo umekuwa ukificha, tafadhali useme hapa, angalau kuna mahali nakimbia, lakini nitapata ripoti.
Useme hapa.
Sawa sawa mtoto yangu. Asante.
So daktari amesema mtaongea kila kitu. Na zile vitu zingine za Pricky mnafaa. Hata wewe kuna mambo utasema, si ndio?
Mingi sana.
Na vitu za Pricky mrudishe.
Hiyo pia nataka waelewe. Mimi nimeshukuru. First step, I have gotten my son. I am a happy woman. The next step is our property. My boy, my property zikuwe ready. Sitaki kujirudia tena. Kila kitu chenye wamefanya kikuwe ready. Oya.
Hata mimi.
Ah ah.
Ah, ah, wewe usiongee.
Acha tuongee, acha tusikie kenye anaongea.
Hata mimi nasema nashukuru daktari, like ametusaidia. Nimepata mtoto na nimejua mambo mingi ya familia, mama na mpango yake yote yenye amekuwa na mpango yote yenye amekuwa akipanga ya siri na siku anajua.
Na bado kuna ingine utajua.
Nashukuru daktari na naomba daktari aendelee kusimama na sisi mpaka dakika ya mwisho amalize hii mambo kabisa. Yeah.
Daktari ashasema.
Asante sana.
Daktari ashasema kila kitu anatatua.
Ndio.
Na amesema before he comes, everything that you guys know have done against me mulete. Daktari si ushasema kila kitu. Umujue
Hiyo ndio mwelekeo wangu tafadhali. Yes.
So daktari, unaweza taka kuongea na kijana. Umesema unaitwa?
Dan.
Unaitwa Dan? Oh, unaweza taka kuongea na yeye kidogo muulize maswali.
Dan labda nimsalamie tu.
Peke yake.
Msalimie na mkono basi.
Msimuonyeshe kwa kamera.
Msalimie tu na mkono basi.
Msimuonyeshe kwa kamera.
Dan, salamia salamia mzee.
Msalimie.
Ako sawa.
Salamia daktari.
Mtoto wangu ako sawa.
Sasa mimi ni daktari na mimi maalum ambapo ulikuwa umeuzwa mtoto wangu sawa sawa, na ndio maana alikuwa anakulazimisha umuite mama, ulikuwa umeuzwa sawa sawa, na kwa sababu ya uwezo wangu na kwa sababu pia ya huyu kijana tumepambana mpaka ukapatikana mpaka kiti ya maana mrudisho kwa mama sawa sawa, na nataka ukae kwa mama, ukuwe kijana mzuri.
Lakini alikuprotect.
Baada ya hapa nitashughulikia yeye hata mambo na shule akuwe sharp kabisa.
Asante.
Asome aende ng'ambo. Sawa sawa.
Asante, asante, asante daktari. Tumehangaika for the last 6 months. Hatujapata Tumekuwa tukihangaika.
Ukienda shule unaenda kufanya nini? Unaenda kusoma. Ukienda shule unaenda kufanya nini?
Kusoma.
Na unakuwa very good boy, sawa? Well behaved. Umesikia?
Yes.
Sawa?
Yes.
Unaishi na mam. Sawa daddy? Sawa bibi. Asante. Msafi. Asante.
Tumefurahia sana, tumehangaika sana. Lakini siku ya leo hata tutapata usingizi. Mimi nimeshukuru sana, nimepata mjukuu wangu. Asante sana daktari. Thank you, thank you.
Mother and son tumereunite.
Usikuwe na wasiwasi. Kwa watu ambao wamefurahi, mimi ndio wanafurahi zaidi kwa sababu ya kazi ambazo nafanya. Hiyo furaha sasa wewe nasikia vizuri kwa sababu naona nimefanya kitu. Unajua huwezi, hakuna furaha kama ya kufanya kitu nikakamilika mtoto yangu. Sasa hata bibi mahali niko nasikia vizuri kabisa, mahali nalala nasikia baraka zinaanza kunifuata kila mahali ambapo niko. Asante sana. Kuna watu wanahitaji usaidizi wangu pia, wacha pia nikimbie.
So hata kama uko mbali we unaona umesikia Pricky hata ukienda mbali.
Popote ameniambia anywhere. Mimi najua yeye ako live live. Si ananipatia tu command na nimeziona zote. Sasa yeye ni mtu wa kuaminika. Na anatatua shida venye amesema anafanya, that is what is happening.
Wacha nikimbie mtoto wangu.
Huyo hataki aende kwa babake.
Chana na mtoto. Leave my son alone. Respect yourself.
So daktari, asante.
Yes.
So hao wamesema kuna mambo mengine wanataka watu waambie na umesema wajisemee wenyewe, wasiposema utarudi tena, si ndio?
Utanipigia tu simu.
Si ndio?
Chochote wakijaribu kuenda hivi hivi utanitajua tu, hata si lazima unipigie. Wacha nikimbie pia nisuluhishe mahali. Kuna kesi kama hii inaendelea mahali. Kuna mwingine pia ako Amerika. Pia alifanya nimalizie leo kazi. Wacha nikimbie nisuluhishe.
Mbona ulikuwa unampeleka shule na ulisema ulikuwa unampeleka shule?
At international school.
Nilikuwa nangojea wakati unaofaa nimpeleke shule.
Shame on you.
Wakati gani?
Nirudishie pesa yangu.
Shame on you.
Sina pesa yako.
So hizo stories zingine daktari umesema tutaongea, si ndio? So wewe utapeleka mtoto, muende muongee.
Sasa nimeshukuru mimi. Nasema tu ya mwisho, nimeshukuru sana. I have my son and I'm a very happy woman by the way. Hata hizo mambo zote kama zingine zimenikasirisha, hii nayo imenifurahisha roho. Sasa ndo nataka to deal na the things that I've lost.
Msichana wangu.
Mam, tulia. Mi nataka to deal na hizo zingine. But for now, sitaki mtoto wangu akae kwa kamera. Hizi mambo zote ni mambo za watu wakubwa. He's a child. Ha deserve kusikia hizi vitu. Kwa hivyo utaniruhusu tu aende nyumbani kidogo.
Kwanza tupeleke mtoto kwa hoteli akakule pizza.
Si unaelewa?
Amekaa sana bila kukula vitu mzuri mzuri.
Sawa mam. Ni sawa.
Yule mama ni mlongo sana.
Mam ni sawa, lakini nataka tu ndo tusikae ati oh sijui tuko aje. Mi nataka tu waelewe this is a child na kuna zile information za adults mtoto hapasi kuwa anasikia. Mnanielewa?
Mambo haijaishia hapa.
Mnanielewa? Mmenielewa.
Mambo haijaishia hapa.
So wacha mtu excuse, yani mu excuse tu kidogo tafadhali. Sawa?
Unajua pia amesema hataki aonekane kwa kamera, so haina noma.
Mam. Hiyo iwezekani. Si nishaeleza hiyo kitambo.
Sawa.
My son, he's a child. So him being on camera is not even safe for him.
Yeah.
You understand? So apologies too, but please understand me as a parent, unanielewa tu. But nimeconfirm.
Oh, you know. Tumeshukuru.
Nimeconfirm.
Umesikia vizuri saa hii? Nasikiaje venye uko na mama?
Vizuri.
Kabisa.
Nasikia vizuri?
Si ndio?
Sasa mtaenda mkae na yeye. Sawa?
Kwanza unaenda kukula baby, si ndio? Wewe ndio kula ushibe, si ndio babe?
Una miss kukula nini sasa?
Unataka pizza?
Umemiss kukula nini?
Anataka pizza.
Anataka pizza.
Anataka pizza. Lazima akule pizza. Si ndio, my love?
Sawa sawa daktari, asante.
Yes.
Wacha tubaki na wao, watuambie hizo stories zingine. Unajua wamesema wataki, Pricky amesema hataki hizo stories ziongelelewe mtoto wake akiwa hapa.
Ah, asante, haina shida. Wacha mimi nikimbie nishughulikie watu kama wewe, watu kama Pricky, alafu kila sisi pia wote tukue washindi.
Daktari, si nikusalimie tena?
Asante. Aya.
Aki, asante.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Aki, thank you so much.
Aya, barikiwe sana.
Aki, I'm so grateful.
Aya.